Imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. 21 na ndiyo mwisho. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Atokaye juu, mwalimu anayetoka juu. Inaposemwa mwalimu atokaye juu, haimaanishi kwamba ni mwalimu aliyepewa maneno kutoka kwa walimu wengine. Kuishi kwake na kufundisha, Wayahudi hususani katika dhehebu la Mafarisayo waliweza kumdharau vya kutosha, kwa sababu waliwinda na kujua curriculum yake ya masomo. Alafu walijua kwamba Yesu hakusoma, na walipoweza kumsikia, Biblia inasema kwamba waliweza kushangazwa. Tusome katika Injili kama alivyoandika Marko sura ile ya kwanza, na tusome ule mstari wa 21 22. Marko sura ile ya 21 hadi 22, sura ya kwanza mstari wa 21 na mstari wa 22. Shika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato huyo Yesu akaingia katika sinagogi akafundisha. Sikia mstari wa 22. Wayahudi, Mafarisayo, wenye elimu wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana huyo Yesu Kristo alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiangalia mistari hii inasifu jinsi Masihi Yesu Kristo, yeye ambaye waliyemdharau, ambaye Nikodemu mwalimu mkuu, mwalimu katika Israeli, alipomsikia na yeye alishangaa, alimuita kwa jina, alisema kwamba Biblia katika ile vesi ya pili sura ya 3 Injili ya Yohana inasema huyo ambaye ni Nikodemu alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, twajua ya kuwa u mwalimu na umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuwa divai katika mji wa Kana ya Galilaya. Hivyo basi tunapoangalia maneno kama hayo ni kwamba Bwana wa kanisa alianza kujidhihirisha kwa ulimwengu akifundisha maneno yapasayo ufalme wa Mungu, maneno yapasayo watu kuwa wana wa Mungu. Maana kuwa mwana wa Mungu hakufanyiki kwa aina yoyote ile isipokuwa ni katika kumwamini yeye aliye mwana wa Mungu ambaye alifanyika mwili ili kwamba wote wamwaminio wapate uzima katika yeye. Amina. Ili kwamba wale wamwaminio wapate uzima katika yeye. Alafu verse ile ya 16 hadi 18, Yesu aliweza, mwandishi tu ameweza kuonyesha habari ya jinsi ulivyokuwa upendo wa Mungu, upendo wa Mungu kwa ulimwengu, ulimwengu unaosema ni ulimwengu wote kwa jumla, kwamba yeye alivyoupenda ulimwengu, Mungu Baba aliweza kumtuma, aliweza kumtoa mwanawe pekee ili kila mtu yeyote yule amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili uhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mstari wa 18 ndipo akasema, amwaminie yeye, yeye nani? Yesu Kristo, hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Angalia hukumu ambayo inayodhihirisha ghadhabu ya Mungu kwa wasioamini. Biblia imesema kwamba amwaminie Yesu Kristo, aliye na imani yake ndani ya Yesu Kristo, huyo hahukumiwi. Angalia dunia hii, na uwezo huo unaambatanishwa katika kuwasiliana na malaika, lakini Biblia inadhihirisha utukufu wa Mungu. Sijui kama nimeeleweka katika hilo. Na maana kwamba malaika ni kiumbe kuipa sifa kiumbe kinginecho, badala yake sifa za Mungu ni lazima zimrudilie yeye Mungu pekee aliyeziumba mbingu na nchi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ndiposa katika ule mstari wa 19 Yohana alianza kueleza sasa, akasema na hii ndiyo hukumu. Hukumu ya Mungu inadhihirika kwa neno moja, mbili, tatu. Neno la kwanza ni kwamba ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nini? Watu wakapenda giza kuliko nuru. Kwa hiyo hukumu ya kwanza ni kutema nuru na kuambatana na giza. Giza ni nini na nuru ni nini? Angalia, tunaposoma ile sura ya 8 ya Injili kama alivyoandika Yohane Mtakatifu, sura ile ya 8 Injili kama alivyoandika Yohane Mtakatifu, ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Jina la barikiwe sana. Kwa hiyo katika versi ya 3 anaposema hukumu, na hii ndiyo hukumu, alikuwa akidhihirishia taifa la Israeli, alikuwa akimaanishia wale wanaojidai dini kinyume cha kumwamini yeye kwamba hukumu ya Mungu inawafuata, hukumu ya Mungu inawakalia wakati ambapo wameepa, wakati ambapo wametema yeye, wakati ambapo hawamwamini yeye aliye nuru ya ulimwengu. Kwa lugha nyingine ni kwamba wakati ambapo hawamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hivyo wanaikaribisha hukumu ya Mungu. Hivyo kwa wale ambao hawajamwamini Yesu Kristo, hukumu ya Mungu inawakalia. Ndiyo maana katika versi ya 18 alithibitisha akisema, amwaminie Yesu Kristo huyu hahukumiwi, lakini asiyemwamini tayari amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu ambaye ndiye Yesu Kristo. Ndiposa akasema kwamba watu wamekataa nuru ambaye ndiye Yesu Kristo na wakapenda giza kuliko nuru. Kwa nini? Ni kwa sababu ya imani yao, si kwamba wale watu wana haki. Biblia inasema kwamba ni kwa sababu matendo yao ni nini? Ni maovu. Kwa hiyo aliye na matendo yaliyo sawa sawa, huyo anadhihirisha usawa wake katika kumwabudu Mungu. Haleluya. Haleluya. Aliye na matendo mema, aliye na matendo mazuri, yule ambaye anahisi kwamba ni mwabudu wa kweli wa Mungu, hana visababu vya kuwaletea wengine vikwazo wala kuwafadhaisha, badala yake anahimiza kwa sababu matendo yake ni mazuri. Lakini alisema wale ambao wamekaliwa na hukumu ya Mungu ni wale wasiompenda Yesu Kristo, ni wale ambao matendo yao ni maovu, hata kama wakihubiriwa namna gani, hata kama wao wenyewe wakiwa ni wahubiri, lakini matendo yao yakiwa maovu, kamwe hawawezi kwenda kwa Yesu Kristo, hawawezi kujitoa kwa Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba kwa sababu matendo yao ni maovu. Ndipo akathibitisha akasema, mstari wa 20, maana kila mtu atendaye mabaya hufanyaje? Huchukia nuru. Unaweza ukajigamba ni mwimbaji mzuri, ni mhubiri mzuri, ni nini mzuri, lakini Biblia inaposema kwamba unapotenda mabaya, mabaya ni yapi? Je, ni kuloga? Je, ni kuzini? Je, ni kuua? Ni kusema uongo? Matendo mabaya ni zaidi ya hayo, na mengine yapo. Utakuta mtu anamsema mwingine vibaya kwenye hayuko, na huko anajidai ni mwabudu wa Mungu wa kweli. Bwana aturumie sana. Nasema sawa? Biblia inasema kwamba yeye atendaye mabaya asijidanganye na wala asijifurahishe, huyo anachukia nuru. Kwa lugha nyingine, huyo si wa Yesu. Na akasema wala huyo hawezi kuja kwa nuru, na wala huyo